Mambo vipi mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV? Leo tupo maeneo ya Botanic hapa katika msufi ambao una historia duniani. Ni msufi wa pili duniani kwa unene, vile vile ni wa kwanza barani Afrika. Na lengo la kuweko hapa ni kuenzi na kuutunza huu msufi. Na mgeni rasmi kwa siku ya leo ni meya wa jiji la Zanzibar. Sasa utakuwa nami Sasha Harris kwa kuongozea shughuli yote hii ya leo hapa.
Mimi naitwa Kombo Juma Maalim, ni katibu wa jumuiya ya Mnarambao Environment Conservation, ambapo tunajihusisha na masuala mbalimbali ya utunzaji wa mazingira. Lakini leo hapa tupo kwa ajili ya kuweza kufanyia usafi huu msufi wetu wa kihistoria maarufu unaitwa Msufi Mnene. Msufi huu ni msufi wa pili duniani kwa unene, lakini kwa Afrika ni msufi wa kwanza, na ni msufi ambao unakadiriwa kuwa na zaidi ya miaka 180. Kwa hivyo kwa nini tumekuja hapa kufanyia usafi? Tunafanyia usafi kwa sababu huu ulikuwa ni miongoni mwa kivutio cha hii bustani, lakini ilipoharibika bustani na msufi huu ukaanza kuharibiwa kwa kuweza mapango yake yale kuweza kutiwa taka na sisi wakazi wa hapa. Kwa hivyo baada ya sisi wanajumuiya kujitolea kuihudumia bustani, kwa leo tupo katika mwendelezo wa kuweza kufanyia usafi.
Ni siku nzuri ambayo tunakwenda sambamba na maadhimisho ya siku ya utalii, na kama tunavyoelewa kwamba Botanic Garden ni miongoni mwa vivutio vikubwa sana za Zanzibar katika utalii. Kwa hivyo ni siku ambayo imetali vizuri au imeungana vizuri na maadhimisho yetu. Huu msufi ambao tulikuwa nao hapa una takriban miaka 180. Ni kitu ambacho ni adimu lakini ni tunu kwa Zanzibar. Lakini tunachotakiwa sasa hivi, kwa sababu vijana wamejitokeza wao wenyewe kwa hiari yao, wamekuwa tayari wana uenzi. Sasa sisi kama serikali, kama wananchi, tuwaunge mkono vijana katika kuendeleza na kuweza kuhudumisha msufi, lakini na kutangaza iwe kama ni miongoni, kama tunasema kwamba Mheshimiwa Rais kwa kupitia ilani ya uchaguzi tunasema kwamba tunataka tuanzishe au tuzalishe ajira 300,000. Sasa ajira 300,000 kama huu msufi peke yake unaweza ukazalisha ajira zaidi ya tuseme 1000. Unaweza ukazalisha kwa sababu kuna wale ambao tour guide wataleta hapa, kuna wale watu wa taxi wataleta wageni hapa, lakini kuna watu hapa hapa watafaidika katika kuleta biashara zao. Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo ajira yenyewe, huu msufi mmoja tu hapa unaweza ukazalisha ajira nyingi sana. Kwa hiyo mimi niombe kwamba serikali kupitia sekta inayohusika utalii tuwaunge mkono vijana ili tuhakikishe kwamba tunaendeleza nchi yetu, tunaendeleza utalii wetu, lakini pia tunaleta ajira kwa vijana.
Ndugu wanakamati wenzangu ambao kwa siku ya leo tumekutana hapa, sisi leo tumekuja hapa na mapema tu tukafanya kazi ya usafi kidogo, tukasafisha safisha mazingira, lakini lengo letu kuu la mkusanyiko wetu huu, ukiachilia mbali ya usafi, ni kuja kutangaza rasmi ni huu mbuyu ambao uko hapa, msufi ambao uko hapa, na kuona kwamba sasa umefika wakati ndugu zetu wa utalii hawa kuja kukaa na wananchi katika eneo hili na hatimaye sasa kuweza kuchukua huu mbuyu msufi na kuutia katika ramani zao za mambo ya utalii, kwa sababu hili swala lipo kwa muda mrefu na watalii zamani walikuwa wanashuka kwa wingi hapa, lakini kutokana na sisi wenyewe kushindwa kuendeleza hili swala, wale watu wameanza kupotea. Hichi ni kivutio kimoja kati ya vivutio vikuu, kama wenzangu waliotangulia walosema kwamba huu ni msufi ambao ni wa pili kwa duniani, lakini ni wa kwanza kwa Afrika. Sasa tunayo kila sababu ya kuhakikisha kwamba tuna uenzi, tunautunza na hatimaye sasa uweze kuwa ni kichocheo cha kuweza kuwasaidia vijana nyie ambao mko hapa, lakini na nchi kwa ujumla iweze kuneemeka katika matumizi ya mti kama huu ambayo ni neema ya Mwenyezi Mungu ambayo imetufikia hapa. Mimi kwa upande wangu kama meya wa jiji niseme tu kwamba sasa umefika wakati huu msufi tuutengenezee mazingira ya kuuzingira, ili hawa vijana ambao walikuwa wanaendelea kuutumia katika kukaa, kuchorachora na kufanya mambo mengine ambayo hayana maana, washindwe sasa kufanya swala hilo, na hatimaye sasa msufi huu uweze kutumika kwa maslahi ya wananchi na nchi kwa ujumla. Ni imani yangu kwamba tutakapoamua tutaweza. Na mimi nitoe wito tu kwamba usafi hatusisitizi kwamba katika mbuyu huu tu. Swala la usafi ni la Zanzibar nzima, na kila mwananchi katika Zanzibar hii ana haki ya kuhakikisha kwamba anasafisha eneo ambalo yupo.
Ili nchi yetu iweze kunusurika na maradhi ya kila aina. Kwa hiyo mimi naendelea kutoa wito kwamba suala la usafi tuendelee kila eneo. Madiwani wote ambao wapo ndani ya mkoa wa Mjini na Magharibi na Zanzibar kwa ujumla wahakikishe kwamba kila diwani anasimamia eneo lake linakuwa safi, majaa ambayo hayako rasmi yanaondoshwa, na yale maeneo ambayo watu wanakuwa wanachafua tuhakikishe kwamba kila mtu anamwajibisha mwenziwe katika suala la usafi. Na nikwambieni tu ndugu wananchi kwamba zile sheria zetu ndogo ndogo ambazo tulikuwa tunazisubiri kwa muda mrefu sasa zimefikia katika hatua ya mwisho. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanaendelea kufanya masuala ya uchafu katika maeneo yao wahakikishe kwamba sheria inakuja na faini zitakuwa zinalipwa papo kwa papo.
Mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, imani yangu ni kuwa umepata mengi na umejua mengi kuhusiana na msufi huu wenye historia kubwa duniani. Nikusihi tu usiache kutembelea chaneli yetu ya Sajuki Mazingira TV ili kupata habari nyingine nyingi ambazo zinatokea. Ulikuwa nami Sasha Harris, nikutakie siku njema. Kwa heri.